Hello. Okay, nafikiri sasa ni wakati mzuri wa kuanza introduction ya jinsi ya open up forex trading. Nataka niwaonyeshe jinsi ya kuifungua kwanza kwa kupitia video hii, alafu unawezaje ukajisajili. Lakini kama bado pia huja click link ambayo nilituma, unaweza ukafanya sasa. It's very simple how to open, how to go in na kufanya mambo mengine, it's very simple. Lakini naamini kuna wenzetu wengi ambao hawajafanya chochote, so nahitaji kukufundisha jinsi ya kuanza kutumia forex trading. Forex ni sawa na binary. The difference is forex kutrade kwake kunahitaji some additional techniques. Kwenye binary unaweza ukaclick tu, hata mtu akiclick bahati mbaya, tunasema ameclick up, ameclick down kwa bahati mbaya, ameclick call, ameclick put kwa bahati mbaya, hiyo trade inakuwa executed. Lakini kwenye forex ni tofauti. Kuna kuseti take profit, stop loss, kuna vitu vingi vya kuseti. So ngoja tuanze. Kitu cha kwanza unatakiwa uende kwenye Play Store hapa, unaifungua Play Store and then unaandika MT4 hapo, MetaTrader 4 unaifungua. Okay, mi nilisha download, kwa hiyo kama ulikuwa bado huja download una click download ama una click install, lakini kwa kuwa nilikuwa nisha install, iko tayari installed kwenye simu yangu, so mimi nita open tu hapo. Niki open itanipeleka moja kwa moja kwenye MT4. Hii ni platform ya MT4. Inafunguka na hapo unaona hizo ni asset mbalimbali zimefunguka hapo. So unaweza ukachagua asset yoyote. Kwa mfano mimi nilichagua hii GBP USD na click open chart, inafunguka hapo. Kwa unaona hivi ndivyo ambavyo unafungua. Unafungua hiyo and then utaona ilivyo. Then naweza nikarudi hapa nikafungua maybe USD CHF, nika open chart, italodi then itafunguka. Hapo juu chini kwanza kuna RSI kama kawaida, najua mmeizoea RSI, Relative Strength Index, na ipo kwenye 14, na huko juu ni USD na CHF na ina 5 minutes. Sasa hii 5 minutes iliyopo hapa ni accomplish ya one candle, yani candle moja kumalizika ni inatumia dakika 5. Kwa hiyo mimi naweza nikabadilisha, na click tu katikati ya chart inatokea hivyo. Naweza nikaweka 1 hour. Umeona? 1 hour. It means kila candle moja ita consume 1 hour. Na kwenye forex huwa hatuna expiry time. Yani hii itaenda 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 itamalizika pale unapoona profit imepatikana. Kwa mfano mimi nasema sasa nataka kutrade hiyo trade yangu, nita click hapo, nataka labda ni buy. Nimeclick kile kibutton, unaweza ukarudi nyuma hichi kiplus hapa mwisho juu, nimeclick kiplus juu, naweza nikabuy kwa mfano, nasema na buy, imeshafunguka trade yangu imefunguka. Kwa hapa inaonyesha ni trade imefunguka hiyo ya juu ambayo ni sasa hivi inasoma negative 24. Kusoma negative si tatizo, lakini swali linalokuja ni kwamba Hii haiwezi kuclose. Kwa mfano hiyo ya chini ilienda ikaenda kwenye profit, lakini mimi sikui close, nilikuwa nafanya shughuli zangu nyingine. Kwa hiyo kama ningekuwa niko kwenye mobile phone kama hivi hapa natumia simu, ningekuwa naiona imeshaingia kwenye profit, naifunga kwenye profit, nakuwa nimefunga faida. Kwa mfano hiyo chini GBP USD nataka ni close, labda iko kwenye profit ama hapo hapo hata kwenye loss, naona ngoja tu ni close, na click mara moja. Okay, sorry, na double click hapo au ama na hold, unaweza uka hold moja kwa moja alafu uka click close order. Ukiclick close order itakwambia close with the loss 396. Niki close itafunga ikiwa na hasara 300 na kitu hii. Kwa hiyo hivyo ndivyo unavyofanya. Kwa hii pia inayoendelea unaweza ukaisubiri mpaka ikaingia kwenye profit and then ukai close. Hata ukisubiri wiki moja, wiki mbili, ni kazi kwako. Na unaweza ukatumia RSI ukiona ime oversold, wewe unaweza ukaisell. Ukiona ime overbought unaweza ukaibuy, vyovyote vile. Kwa hiyo hivi ndivyo unavyo trade kwenye forex, na unaweza ukajipa mazoezi. Hiyo huko juu inaonyesha balance, kuna trade negative 12 sasa hivi, kuna balance 4,000 na kitu. Hiyo ndio hela ambayo unakuwa labda umedeposit, lakini hapa niko kwenye demo kwa kuwa naonesha. Lakini chini kuna equity, umeona, kuna free margin, kuna margin level na nini, hizo tutakuja kuziona baadaye. Lakini kitu cha msingi ni kujua jinsi ya kuclose trade yako na kuopen trade yako. Kwa hiyo unaweza ukaisubiri tu hata ukiamua masaa 6, ukaisubiri hata siku 4, ukaisubiri. Lakini sometimes kuna mwingine anasubiri tu muda tu, ikiingia tu profit hata 2 ana close. Mwingine anasubiri mpaka ifike faida 100 ana close. Mwingine anasubiri mpaka ifike 500 ana close. Kwa hiyo hiyo trade moja tunaweza tukatrade wote, lakini kila mtu akawa na faida yake. Mwingine akawa na faida ya $10, mwingine akawa na faida ya $100, mwingine $700, ikawa kila mmoja ana faida yake. Na unaweza uka close muda wowote, yani muda wote unaoamua sasa ni muda wangu wa ku close, una close trade yako. Kwa hiyo tunaweza tukaisubiri hiyo mpaka itakapoweka profit, then tunai close. Kwa hiyo hiyo ni introduction ndogo sana ya kusaidia wewe kuweza kutrade kwenye forex, na tutaendelea kujifunza vitu vingine vingi. Unaona hapo iko kwenye profit, mimi na close, nimepata 5. Nime close faida, nimepata 5. Umeona mpaka hapo. Kwa hiyo hichi kipindi kidogo nilicho open, at least nimepata faida ya $5. Okay. Kwa hiyo tutaendelea, tutaangalia na vitu vingine vya kufanya, tujue tunafanyaje. Ukiwa na swali tafadhali niulize.